Suala la mfumuko wa bei wa bidhaa zetu huko mliko, tumepata malalamiko haya kutoka kwa wananchi kwamba bidhaa zetu nyingi zimepanda bei. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyie ni wenye viti wa kamati za bei za bidhaa mbalimbali zilizo kwenye mikoa yenu, huku mkiwa wenye viti wa kamati za kodi kwenye maeneo yenu, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Upandaji wa bei sasa umekuwa holela. Bidhaa mbalimbali hata za pale ndani sokoni, ni jukumu letu kufanya ufuatiliaji wa hali ya bei ya mazao yetu kwenye masoko yetu. Ziko bidhaa kutoka viwandani, ziko bidhaa zinazozalishwa ndani ya mikoa yetu ambazo wakati wote zinazalishwa na zinapatikana kwenye maeneo yetu. Hatuoni sababu ya bidhaa nyingine kupandishwa bei kwa sababu zinapatikana kwenye maeneo yetu. Sasa ni jukumu lenu kwenda pita kwenye maduka muone ni bidhaa gani, kwa sababu mmeshapata tangazo lililotolewa na waziri wa biashara pamoja na waziri wa fedha kwamba ameshazungumza na wadau, kuna baadhi ya bidhaa nondo zinazozalishwa nchini, saruji inazalishwa nchini, hakuna sababu ya kupandisha bei kwa sababu bidhaa zote zinazalishwa ndani na wamepata unafuu wa kodi. Na kwa mujibu wa masharti yetu ya uwekezaji, bidhaa hizi tuliwashahidi kwamba tutawalinda wazalishaji wa ndani kwa kudhibiti biashara za kutoka nje, lakini za ndani kodi na vitu vingine vilipunguzwa. Vyakula ambavyo vipo kwenye maeneo yetu, mkoa wa Shinyanga unazalisha mchele mwingi, Tabora mchele mwingi na maeneo mengine, Mbeya, kuna sababu gani ya kupandisha mchele alafu kasingizia kupanda kwa mchele? Sasa haya yote haya, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mnaweza kuyajua kwa ukaribu zaidi na mna uwezo wa kudhibiti kwa ukaribu zaidi. Tumieni kamati zenu za biashara, za bei, za biashara zile ambazo wewe kama mwenyekiti, lakini kuna afisa biashara, mchumi na wale wengine wote, wakiwemo maafisa kilimo, maafisa ushirika ambao kila siku wanacheza na haya mazao, wanajua zao hili linatoka wapi kuja hapo mkoani. Hebu angalieni kama kuna kupanda kwa bei, ni kwa kiasi gani, ni halisia. Majibu haya nyie ndio mnayajua. Tunajua duniani kuna matatizo, lakini matatizo haya je, yako pia mpaka kule Ruangwa? Kama mahindi, mihogo inapatikana hapo kwa ajili ya futari, kwa nini ipandishwe bei bila sababu yoyote ile? Nenda mpite kwenye masoko yenu na kwenye maduka, pateni taarifa za kila siku za bei za maeneo yenu, muone kitu gani kinapanda leo na kinapandishwa kesho bila sababu yoyote ile. Kama kutakuwa na bidhaa ambayo itapanda bei, mtaambiwa. Tuna Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo inakaa na wazalishaji. Wazalishaji wataeleza kutokana na hili kuna sababu 1, 2, 3, 4. Tutawaambia ili tuliambie taifa, wananchi wapate kujua taarifa mapema. Sasa tukaa kimya kwa ukimya huo, na bidhaa ziko kwenu, masoko mnayo nyie, walaji wako pale, lakini hamchukui hatua, tutakuwa tufanye vizuri. Kwa hiyo nawaagiza sasa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, fanyeni ziara kwenye masoko yenu, mfanye tafiti, tathmini ya hali ya bei kwenye mazao yetu yaliyoko hapo sokoni. Mchicha unapandaje bei? Kwa sababu ya nini? Mchele ambao unazalishwa kwenye maeneo hayo, hata kama unatoka mkoa wa jirani, nyie mnaweza kukadiria gharama za usafirishaji kutoka hapo, na taarifa mnazo za bei za gharama za usafirishaji. Nyie mnaweza kukaa na wadau hao, kaeni chini muone kama kweli kuna upandaji wa gharama hiyo, na kweli nyie mnaridhika kama ni halisi, mzungumze hiyo lugha na mwanze kudhibiti bei hizo. Kwa tunatarajia haya tunaanza kuyaona, kupata taarifa kutoka kwenye mikoa yenu kupitia ziara zenu, vikao vyenu na wadau, lakini maamuzi yenu tuyasikie kupitia vyombo vyetu vya habari ili tuone. Lakini kila mmoja, kila mkoa utuandikie taarifa ya gharama za ununuzi wa mazao mbalimbali.
Kama ambavyo takwimu inatoa taarifa za mahindi mkoa wa Ruvuma shilingi ngapi, mahindi Iringa shilingi ngapi, wapi shilingi ngapi, wasitoe takwimu hizo mikoa bila mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kujua kama kinachotoka ni nini, ili wewe ujiridhishe kwamba bei hiyo inayopelekwa kule kwa mtakwimu mkuu kabla hajatoa kitaifa au mmeshapitia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nataka tuone zoezi hilo likiendelea, na kama kuna maeneo yamepandishwa bidhaa unnecessary, hakikisha bei inashuka, iende kwenye bei halisi. Tukifanya hilo, tutakuwa tumeokoa wa ndugu zetu, tutakuwa tumejiokoa na sisi wenyewe, kwa sababu sote tunaishi kwenye masoko hayo.